Wenye magari haya ya utalii wanapata mshahara mkubwa kuliko hata mkurugenzi wangu huyu hapa, tena per day. Sihitaji mshahara wake mkurugenzi, lakini mtu anatengeneza pesa nyingi sana kwa siku kuliko mshahara wa watendaji wengi sana katika serikali yetu. Kwa hiyo, ndugu waandishi wa habari, naomba hili jambo tuliweke vizuri, tuwahabarishe wananchi waweze kufahamu dhamira, wapi tulipotoka nalo hili jambo na nini hasa ambacho kilichokusudiwa. Na kilichokusudiwa ni kuhakikisha kwamba sekta inaratibiwa vizuri. Magari yanayoendesha watalii bubu yamekuwa mengi sana kiasi cha kwamba yanahatarisha usalama wa wageni wetu. Magari yamekuwa bubu, watu wanafanya biashara mtawalia, hatuwajui, hawana vibali vyetu. Tukikupa kibali chetu cha mwezi, manake wewe tunakujua. Ukitufanyia ujinga tunakujua na tunajua hatua gani za kuchukua. Lakini zaidi niendelee kutoa msisitizo, tukaanzishe hizi kampuni. Kuna manufaa mengi sana kuliko wewe ukisema unafanya kazi mtu mmoja mmoja, unalipia leseni yako per day au unalipia leseni yako hiyo ya mwezi. Ukitaka kuirasimisha biashara yako lazima uwe una kampuni, lazima uwe una TIN number, lazima uwe una registered VAT. Maanake hata ukitaka support ya sekta tunajua wapi pa kuanzia. Lakini ukiwa bubu, okay, unafanya biashara yako, unatengeneza pesa za kutosha, lakini siku likibuburutika, mambo yakiharibika huko, uko wewe kama wewe, na hiyo liability unaibeba wewe kama wewe. Kwa hiyo hapa tuangalie sana hili. Tunataka kurasimisha sekta, tunataka tuwe tuna utaratibu mzuri ili tuweze kufika huko, tusaidiane. Tuondokane na hizi kampuni za mtu mmoja mmoja, to formulate entities ambazo zitaweza kuratibiwa vizuri, zinafuata taratibu na miongozo ya serikali. Kwa hiyo utaratibu wa day, ndugu zangu, ukomo wake ni kufikia Novemba mosi. Kuanzia Novemba mosi bado tuna muda. Hii ni Julai, August, September, tutakupa kibali cha siku, lakini kufikia November 1st huo utakuwa ni mwisho, na badala yake sasa kibali hiki kitakatwa kwa utaratibu ule ambao nimeuelezea: mwezi, miezi 6 na mwaka. Na tuanze hatua za kuanza kurasimisha biashara zetu. Nadhani huo utaratibu unaeleweka. Muhimu sasa ni mashirikiano kutoka kwa wadau wa sekta na zile jumuiya na taasisi ambazo nimezitaja, kina ZATOGA, kina ZATO, tukasaidiane kwenye hili. ZATO nadhani ndio mmekuwa machampion wa hili jambo. Sisi kama wizara tunaahidi kwamba tutaendelea kushirikiana na nyinyi, lakini tunahitaji support, kwa sababu hata kwa upande wenu nyinyi ZATO munao members wenu ambao vile vile wanatukwepa kwepa, wanapita chini chini huko, hatuwajui. Let's make sure kwamba members wetu wote ambao wana magari haya ya utalii wanafuata utaratibu huu ambao tumeuelezea.